Wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe.
Asante El Shaddai. Asante Jehova.
Yes, Lord.
Asante kwa wema wako. Wewe ni mwema sana.
Yes, Lord.
Wewe ni mkuu sana Jehova.
Yes, Lord.
Thank you, Jesus.
Nataka tu tukafanye ili ombi. Just make this prayer before the Lord, ya kwamba Mungu akakukubali. Pendo, unaweza kuwa katika kanisa lakini weponi mwa Bwana haujakubalika. Nataka tukamwambie Bwana akakupe kibali machoni pake, ya kwamba hata kila hitaji ambalo uko nalo Mungu akapata kulishughulikia, ya kwamba kila hali ambayo uko nayo Mungu akapata kukutana nayo katika ibada hii, na hiyo itatokana na wewe kupata kibali mbele za Mungu. Unaweza patikana kanisani na ukose kupatikana weponi mwa Bwana. Nataka tukafungue kinywa chako na ukamwambie Bwana katika ibada hii, Mungu, wacha nikakubalike, wacha nikapate kibali machoni pako, hata maombi yangu yakapate kibali machoni pako. Na kama kuna mahali popote nimeenda kinyume na mapenzi yako, mwambie Bwana, ninaomba unirehemu na damu yako ikanihesabie haki na nikapate kibali machoni pako katika jina la Yesu.
Baba, katika kibali katika jina la Yesu ninaomba neema na kibali chako katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie tu Bwana, nipate kibali. Let me be favored in your presence, O Lord. Wacha nipate kibali machoni pako, wacha nipate kibali Jehova, wacha nipate kibali Mungu wetu, wacha tupate kibali kama kanisa, tupate kibali mfalme wa ajabu.
Natangaza Baba, wacha Bwana nikapata kibali machoni pako, ninapopata kibali machoni pako na ninapopata kibali hata machoni pa wanadamu, wacha Bwana ukanisaidie Baba, ukanikubalie Bwana, kibali chako kikaonekane, wacha dalili ikaonekane, nipe kibali Bwana, nikaweze kukubalika mbele zako kwa utukufu wa jina lako.
Kwa rehema zako tukubalie tukakuabudu, kwa rehema zako tukubalie tukakuabudu, tukubalie tukakusifu, tukubalie tukaketi miguuni pako na tukapate kusikia kutoka kwako. Lord, let us have favor in your sight, O Lord. In Jesus' name.
Asante maana umetenda.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mtakatifu.
Oh, yes.
Asante kwa neema juu ya haya madhabahu. Asante kwa neema hata juu ya mtumishi wako. Baba, ni asante kwa kutukusanya mchana wa leo mbele ya haya madhabahu ili tukapate kukuabudu, tukapate kukusifu na tukapate kunyenyekea miguuni pako, tukabarikiwe na wewe. Ni asante kwa kila nafsi ambayo imefika katika ibada hii. Baba, naomba ukakutane na kila hitaji la mioyo ya watumishi wako. Asante Mfalme, hata kwa ajili ya wapendwa ambao wamesongea mbele wakiwa na fungu lao la kumi, Baba, pamoja na sadaka kwa ajili ya vyombo mbele zako mchana wa leo. Baba, naomba ukakutane na mahitaji ya mioyo zao jinsi ambavyo wamelitii neno lako. Baba, naomba ukawe mwaminifu Baba, na ukakutane na mahitaji ya mioyo zao, ukawabariki wanapoingia na ukawabariki wanapotoka. Kazi ya mikono yao Baba, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, wakapate kuifurahia e Bwana, wakakutane na matunda ya mikono yao kwa jina lako. Baba, asante maana wewe ni mwaminifu. Hata mchana wa leo ninapenda kusimama mbele zako kwa neno lako. Ninaomba ukanitumie Roho ate kuniongoza, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri unapotoa fungu lenu na unapopata nafasi ukaketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Salamia jirani aliye karibu na wewe, salamu zangu, mwambie karibu sana. Amen. Yote yawezekana kwa imani, yawezekana. Yawezekana kwa imani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nikalete ili tangazo. Kuna dada ambaye anaitwa Catherine. Dada Catherine, wangapi wanamjua?
Dada Catherine anatoka maeneo ya Maseno. Kuna wakati alitoa ushuhuda hapa ya kwamba mama yake ni mgonjwa, anaenda kumshughulikia, lakini ripoti ambayo tumepata ni kwamba mama yake ameaga. Kwa hivyo wacha tusimame na yeye kwa maombi, na tutazidi kupewa ripoti na tuone vile mambo itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sorry? Wanazika Jumamosi. Kwa hivyo wacha tusimame na yeye kwa maombi na tutaona vile tutafanya. Sijapata ripoti kamili pia kutoka kwa mchungaji, sasa sina habari kama ako na hii ripoti, lakini tutawasiliana naye baada ya ibada, alafu tutazidi kuwasiliana katikati ya wiki hata kufikia Jumatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wacha tukamweke kwa maombi ya kwamba Mungu akamtie nguvu katika hiyo hali. Sio wakati rahisi, lakini Mungu ni mwaminifu. Thank you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo niruhusu nikalete neno la Mungu. Nataka tukachukue muda mzuri tukajifundishe neno la Mungu mchana wa leo. Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu kwa wale ambao mnaandika ni kwamba why Satan will hate you. Kwa nini shetani atakuchukia? Praise the name of the living God. Why Satan will hate you. Wanaotufuatilia kwenye mtandao, karibuni sana. God bless you for creating your time to fellowship with us. Wacha Mungu akapate kuwahudumia mahali mlipo. Distance is not a barrier. The power of God from this altar will reach you in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo, why Satan will hate you? Why Satan will hate you? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikitafakari kuhusu ujumbe huu na nikiwa nasumbuana na Roho wa Mungu anisaidie kuelewa zaidi na akanielekeze hata katika maandiko, ndiposa nikaelewe na nikajue kwa sababu gani shetani anichukie ama kwa nini shetani akuchukie. Bwana Yesu asifiwe sana. Uliza jirani aliye karibu na wewe, shetani anakuchukia ama anakupenda? Amekujibu? Anasema namna gani? Wangapi wanapendwa na shetani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni kwa nini basi anakuchukia? Kama amekwambia ananichukia, muulize kwa nini. Ongea na jirani yako, talk to your neighbor. Na uhakikisha amekupea hata point, ka point kamoja tu. Mwambie nipeko tu just one point, don't explain. Usi explain ama usi state. Niambie tu kwa nini shetani anakuchukia. Talk to your neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Amekuambia point ni nini? Hello. Today, leo naenda kufunza. Bwana Yesu asifiwe. Leo naenda kufunza na tutasemezana. Amekuambia kwa sababu gani shetani anakuchukia? Nataka mtu mmoja akaseme kila ambacho jirani yake amemwambia. Just lift up your hand. Kila ambacho jirani yake oh, jirani hajasema kitu. Karibu baba.
Jirani yangu amesema anachukiwa na shetani sababu ya maombi.
Amen. Tupigie huyo jirani wa mzee makofi. Treasurer, jirani yake amekwambia namna gani?
Maana yeye si wa jirani. Yeye si wa shetani, sorry. Si wa shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, naona ndugu anakuambia kwa nini shetani anamchukia.
Amenieleza kwamba maombi katika maisha yake ndio inafanya shetani anamchukia.
Ndio imeleta shida. Yeah. Tupigie jirani ya ndugu Maka makofi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Shetani anakuchukia kwa sababu gani?
Hana uhusiano na yeye.
Anasema hana uhusiano na yeye. Mpigie makofi. Shetani anakuchukia kwa sababu gani?
Kwa sababu
Mpigie makofi mazuri. Madam, jirani yako amekwambia shetani anamchukia kwa nini?
Amecheka tu.
Amecheka tu. Jirani yako anakuambia shetani anamchukia kwa nini?
Maombi.
Maombi. Sijui kama kuna kitu mtu anapata. Na wangapi huwa wanatamani kuomba lakini appetite ya maombi inaenda missing. Badala ya appetite ya kuomba ikuje, appetite ya usingizi inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mumejua ya kwamba shetani sasa hapendi maombi, si ni kweli? And when you pray, you become automatically an enemy of the devil. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ambayo ulikiri Kristo kama mwokozi wa maisha yako na ukakiri kwa kinywa chako ya kwamba nimeachana na hii na hii na hii, mambo ya dunia nimeachana nayo, hapo ndipo ulitangaza vita na uadui na shetani. Bwana Yesu asifiwe. That is the day you declared enmity with Satan. And until you will go back to Satan and accept his ways, you will never laugh with him. Hautawahi cheka na shetani. Hatawahi kukupatia zawadi. Hatawahi kukubariki. Hatawahi kupeleka mahali pazuri. Hatawahi kukuacha ukuwe na amani. Praise the name of the living God. So the day you declared that you are a child of God, Jesus Christ is the Savior and the Lord of your life, that is the time ulitangaza uadui na shetani na akakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ukimkataa ama ukikataa mambo yake na anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ukikataa mambo yake ama ukikataa njia zake na anakuchukia. Yaani mumetembea kwa muda pamoja, lakini sasa imefika mahali haukubaliani na mambo yake na anageuka anakuwa adui. Niko nasema nani? Mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uadui wako na shetani hauko katika hakuna, uko katika mtu. Niko najaribu kutumia lugha rahisi. The enmity between you and Satan is not in nothing. It is in a person. Iko katika mtu. Utapata shida nyingi ambazo unakutana nazo zinatokana na wale watu ulitembea nao vizuri mpaka wakati ulikuja ukakataa mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto nyingi, hali ngumu nyingi ambayo unaipitia utapata inatokana na wale watu ulitembea nao vizuri mpaka ulipofika mahali ukaona sitakubaliana na mambo yake, na hapo ndipo akaanza kukupatia shida. Kwa hivyo uadui wako na shetani hauko katika hakuna, uko katika mtu. Yaani mtu ambaye unatangamana na yeye, unajuana na yeye, unakaa na yeye, unaishi na yeye, unatembea na yeye. Uadui wako na shetani unaweza ukachipukia katika huyu mtu. Bora tu ukatae mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tukiwa katika dunia hii, there is no single day you will be walking as you are walking. Ukienda katika shughuli zako, ukienda katika kazi yako na ukutane na shetani. Hapana, Utakutana na nani? Na mtu. Hakuna siku ati umepatikana unalia na unalia shetani, utakuwa unalia mtu. Mtu amekukosea, mtu amekuvunja moyo, mtu amekudharau, mtu amekusengenya, mtu hataki uendelee, mtu hataki ufanikiwe. Huyo ni shetani ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatoka katika familia ambapo madhabahu ya hiyo familia ni madhabahu ya uchawi, ni madhabahu ya kufuga manyoka, ni madhabahu ya kuweka majini. Utapata kama hautakubaliana na hayo madhabahu, hautakubaliana na kuhani mwenye hizo vitu, anageuka kuwa adui yako. Nasikia nikwambie mpendwa, hatataka kujua wewe ni nani. Unaweza kuwa ni mtoto wake aliyembeba kwa miezi 9, akamnyonyesha kwa zaidi ya miaka 2, lakini atakugeuka na atakuwa adui yako. Huyo ni shetani ndani ya mama yako. Kwa sababu gani? Haujakubaliana na yeye. Na ukitaka tembea akikusifu, mtoto wangu, mtoto wangu wa pekee, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, o mwana wanje, o mwana wanje, kubaliana na mambo yake. Ndiposa asubuhi ya leo Mungu akawa anatuletea ujumbe, kwa nini shetani anakuchukia? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikakusukume na nataka nikakupepete kama mwenye ninawasha jiko. Haleluya. Na makaa ikipungua ninazidi kuongeza makaa, nikikiendelea kukuwasha kukuwasha, ili ukazidi kuzidisha uadui wako na shetani. Mpendwa, haijalishi atajaribu mara ngapi kukurudisha nyuma, atajaribu mara ngapi kukuangusha, atajaribu mara ngapi, ataleta watu wangapi, lakini usirudi nyuma, usikate tamaa, maana tayari ulishatangaza wewe ni adui yake ulipojiunga na Kristo. Na ndio maana Yesu akiwa na wanafunzi wake akawaambia ya kwamba mutapigana, watawapinga, watawaandama, watawawinda, lakini mutashinda kwa sababu mimi nilishinda. Asubuhi ya leo nimekuja na ujumbe kwako mpendwa, ya kwamba kwa sababu Yesu Kristo alishinda, yeye aliyekuokoa, yeye ambaye ulimkiri kuwa mwokozi wa maisha yako, kwa sababu alishinda Kalvari, hata na wewe utashinda. Magonjwa hayo utayashinda, madhabahu ya uchawi utayashinda, madhabahu ya waganga utayashinda. Monitoring spirits wanazozisukuma kwako hazitakuona kwa sababu Yesu alishinda. Ambia jirani aliye karibu na wewe, usikuwe na wasiwasi. Zidisha uadui na shetani. Ongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimoja huwa nafurahia na kinanipatia amani, na ningependa hata na wewe nikakusukume katika hiyo imaya. I would like to push you in that realm, the realm of peace. Yaani unapita katika mambo mazito mazito, lakini kuna kaamani fulani uko nako. Bwana Yesu asifiwe. There is a certain peace that you have. Yes, you are going through a lot of fire. You are going through a lot of challenges. You are going through a lot of ups and downs, but you are walking in the realm of peace.
I want to push somebody in that realm of peace. Haijalishi adui anakuandama namna gani, haijalishi unawindwa namna gani, lakini tembea katika himaya ya amani kwa sababu Yesu ako pamoja na wewe. Praise the name of the living God. Kuna siku baada ya chakula cha jioni nikawa nasikia tu kwa mlango yangu kwenyewe kabisa, miau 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 miau. Watoto wakakuja wakaniambia, baba pusi, na wakaniuliza, na ni vizuri kweli? Nikawaambia msikuwe na wasiwasi, wacha zimieu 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 na ziende, nyinyi mlale vizuri, sawa sawa. Nikaingia kwa usingizi nikalala, wapendwa, na nikalala kama mtoto, because the enemy is coming but he is doing nothing. Adui anakuja na hafanyi kitu. Bwana Yesu asifiwe. The reason why is because my Lord, my King won it. Alishinda. Wakati nakumbuka haya maandiko ya kwamba alishinda, alishinda na mimi ni wake, basi nitatembea kwa afya, nitatembea kwa furaha, nitakuwa ninapanda viwango. Yani shida tu ni ile mimi mwenyewe nichague ni kiwango gani, lakini kupanda nayo sio shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani aliye karibu na wewe, kupanda nayo sio shida. Chagua tu viwango. Chagua tu viwango. And how soon do you want to get to that level? Praise the name of the living God. Because everything was dealt with. Kila kitu kilishughulikiwa. Alo, acha tukasome maandiko. Mathayo 10:22. Sijui kama hii microphone wapendwa mnaweza mkaibalance kidogo, nahisi na kama inaninyonga. Kuna vile mnaweza guza guza mahali na inipatie sauti mzuri tafadhali. 22. Wangapi wamefika pale? Maandiko anasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Yesu hajasema mtachukiwa na nani? Na shetani. Amesema mtachukiwa na nani? Na watu. Shetani ni roho, na roho ya kuchukiwa, ukisikia mtu anakuchukia, Bwana Yesu asifiwe. Ama ukihisi wewe unachukia mtu, halo, jua roho ya shetani imefanya namna gani? Uliza jirani aliye karibu leo, unachukia nani? Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu tunachukia, si ni kweli? Lakini jua hiyo ni nafasi tu umepeana kwa roho ya shetani, yani a manifest. For Satan to manifest anahitaji chombo. Kwa hivyo the spirit of hatred ndio imanifest, inatafuta yule mwenye anataka kuchukia jirani yake na anaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtachukiwa. Na ndio maana nilianza kwa kusema siku ambayo ulikiri na ukakubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, hapo ndipo chuki na ufalme wa shetani ulianza. Na Yesu anawaambia mtachukiwa na watu. Ina maana shetani ataingia katika watu. Kama kuna mtu alikutana na shetani one on one ni Yesu. Lakini kwa wanafunzi wake wote, mpaka hata na sisi tunakutana na watu, yaani shetani ndani ya watu, hao ndo tunakutana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Na anawaambia ya kwamba atakayevumilia, atakayesimama imara hadi siku ya mwisho ndiye atakayeokoka. Anatutia moyo ya kwamba ndiyo utachukiwa, ndiyo utadhihakiwa, ndiyo utadharauliwa, lakini pasikuwepo na sababu ya wewe kuinua mikono na kusema po, kama ni wokovu mimi na wachana. Kuna watu wamefika kiwango mpaka wanatangaza, ninaweka chini wokovu nimalizane na huyu kwanza, alafu nitarudi nichukue. Sikia nikwambia, hautarudi. Ambia jirani yako hautarudi. Utaenda ukiendanga. Juu hiyo ndio tactic the devil anatumia. Characteristic kubwa, yani ukiona shetani hivi, the first thing nitakana uone ni mwizi, ni mharibifu na ni muuaji. So kile kitu atafanya, ataiba ufahamu katika akili ya mwanadamu, katika akili yako. Ufahamu wa neno la Mungu ataiba. Sasa wewe ufikirie, ukiweka neno la Mungu chini, upigane umalize, alafu utarudi utalipata pale na utalichukua. Hautalipata. Bwana Yesu asifiwe. You will not get it. Kwa hivyo nataka tukaangalie mambo ambayo yanafanya haswa ukuwe na uadui na shetani. Jambo la kwanza, ukweli. Ukweli. Kama wewe ni mtu wa ukweli, yani unasimama kwa ukweli. Na wapendwa, wakati nazungumzia ukweli, nazungumzia neno la Mungu. I'm talking about the truth, the word of God. If you are a believer who stands with the Bible, who stands with the truth, you will never be a friend of a witchcraft or of a witch, if my English is good. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu ambaye unasimama na neno, yule mtu ambaye ni mchawi hautawahi kubaliana na yeye. Ukiwa mtu ambaye unasimama na neno, yule mtu ambaye hatembei katika njia za Mungu hamutawahi kubaliana na yeye. Hamutawahi elewana. Hata kuna vitu watakuwa wanahitaji, lakini wakifikiria kukuja kwako hawatakuja kwa sababu wanajua msimamo wako. Praise the name of the living God. If you stand with the truth na useme nitasimama na neno la Mungu, ya kwamba kiwango cha maisha yako itakuwa ni neno la Mungu, nothing less, nothing more, just the word of God, Satan will never like you. Na ndio maana natia mtu moyo asubuhi mchana wa leo, kama wewe ni Mkristo wa kushikilia neno la Mungu, shikilia, kwa sababu maandiko yanasema, na ni hilo neno la ukweli ndilo litakalo kuweka huru. The Bible says that they know the truth and the truth shall set them free. Hakuna kitu Mungu atatenda katika maisha ya mtu kando na neno ambalo amelinena. Na ndio maana wakati unapitia mambo, wakati unapitia hali, ni vizuri ukajiulize, na je, Mungu anasema nini? Mpendwa, umewahi fika mahali unapitia mahali nzito, unapitia changamoto na ukajiuliza, and what does God say? Kwa sababu kila ambacho Mungu anasema ndicho atakachotenda. Anasema kama uko mgonjwa nitakuponya, maana jina lake ni Jehova Rafa. Kwa hivyo ukiwa katika hali ya magonjwa, na ukumbuke ni nini Mungu anasema, ukimuita Mungu atashuka atende. There is nothing that the Lord will do besides his word. Na kama kuna kitu utapokea kando na neno la Mungu, kama kuna kitu utatembea nacho Kando na neno la Mungu, hicho hakijatoka kwa Mungu, kimetoka kwa shetani. Haleluya. Na ndio maana mtu anayetaka kukumaliza, kitu cha kwanza atafanya ni kugeuza ufahamu wako kuhusu neno la Mungu, kwa sababu anajua ukijua ya kwamba Mungu anaokoa, utasimama na imani, na hali ambayo unaipitia hautakubali ukaende kwa waganga. Mtu anayetaka kukuangamiza lazima atakuja kaibe neno katika maisha yako, katika ufahamu wako, ajue ya kwamba, ujue ya kwamba wewe una ufahamu ya kwamba licha ya kwamba umenenda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamehe. Na anakusema hii nayo wewe kuisha, ili ubaki katika hiyo hali na urudi na uende na uende ukiendanga. Sikia nikwambie mpendwa, utamshinda shetani kwa neno la ushuhuda, yani neno la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Don't allow Satan. Na ndio maana katika bustani ya Edeni akakuja akakutana na Adamu na Hawa na akawauliza, ni kweli Mungu alisema? Halo. Yaani kile kitu ambacho anataka afanye, akaweke doubt katika akili yako. Uanze immediately to doubt the will of God. And the moment you doubt the will of God, your faith is shaken. And when your faith is shaken, you will not see a solution to your problem. Na itakuja kuonekana ya kwamba Mungu hawezi akakushughulikia. Mungu hawezi akakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Stand with the word of God. Simama na neno la Mungu. Utapigwa vita, utarushwa huku, utarushwa mbele, utarushwa nyuma, lakini simama na neno la Mungu. Habari kidogo ambayo uko nayo kuhusu Mungu, shikilia hiyo. Na ndio maana maandiko yanasema kile ambacho uko nacho shikilia, usiruhusu adui akakupokonya. Any truth that you have, ask the Spirit of God to help you, ya kwamba usiachilie, because your salvation iko katika hiyo ukweli ambayo unaijua. Wokovu wako, ukombozi wako iko katika hiyo ukweli kidogo ambayo unaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Jambo la pili, stewards of God's kingdom, wale wanaosimama na kazi ya Mungu, yani watumishi wa Mungu, stewards, servants of God. Sikia nikwambie mpendwa, viwango vya uadui na shetani vinatofautiana. Let me tell you, my brother, the level of enmity with the Satan between you and my brother here is different. This one depends on how you sink in a certain area of the kingdom of God. Sijui kama mtu ananipata. Unajua vile tumekaa hivi, viwango vya uadui wetu na shetani viko tofauti. Na hii inalingana na vile mwenzako amezama katika sehemu fulani ya ufalme wa Mungu. Kuna watu ambao wamejitolea kwa kazi ya Mungu. Wale watu ambao wanasimama na kazi ya Mungu. Wale watu ambao wanasimama kwa kazi ya Mungu hata katika maombi. Hawa ni watu ambao hawatawahi kuwa na urafiki na shetani. Na usiku na mchana shetani anakuwinda. Bwana Yesu asifiwe. If you are a steward, you stand with the work of God. You are not a friend of Satan.
Na ndio maana utapata vita ambavyo mtu ambaye amejitolea kwa kazi ya Mungu anavipigana, akikurushia hivi utakimbia. Kwa sababu gani? Shetani anataka akamtoe. He is the sponsor of the kingdom of God. Anataka akamng'oe pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatuhakikishia, ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, maandiko yanasema na usichoke kutenda mema, because licha ya vita ambavyo unavipigana, thawabu yako inaandaliwa, baraka zako zinaandaliwa. Kubarikiwa kwa mtu anayesimama na kazi ya Mungu kuko tofauti na Mkristo wa kawaida. Ningependa nikamtie mtu changamoto. Haijalishi unatoka at which level of life, lakini tafuta nafasi ambayo unaweza ukasimama nayo katika ufalme wa Mungu. Hapo ndipo utazidisha nafasi yako kubwa katika ufalme wa Mungu, na adui ataendelea kuwa na hofu na wewe. The moment you get saved, don't sit down. Ask yourself, where can I stand in the kingdom of God? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, ni wapi naweza nikasimama katika ufalme wa Mungu? Ni nini naweza nikasimama nacho kwa kazi ya Mungu? Kama ni kuintercede, usikuwe mtu wa kuitisha maombi tu. Hata na wewe unaweza ukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe unaweza ukaombea mama yako, unaweza ukaombea jirani yako, unaweza ukaombea ndugu yako. Na ukifanya hivyo ndivyo unavyozidisha the gap between you and Satan. You go and go and go and go. Na utafika mahali na una develop kile inaitwanga spiritual immunity. Yaani shetani hawezi akakuguza fwa. Inabidi aombe ruhusa. Mpendwa, kuokoka ni jambo mzuri. Kukuja kanisani ni jambo mzuri. Lakini kile kitu kinachomtia shetani hofu zaidi ni kumtumikia Mungu. Kwa hivyo tafuta nafasi katika ufalme wa Mungu na ukamtumikie Mungu. Kuna mtu wakati aliokoka akasema ninaenda kufanya uinjilisti, lazima watu wawili watatu wanifuate katika kanisa ninalolishiriki. Hiyo ni nafasi umeichukua katika ufalme wa Mungu na unazidisha pango lako. The gap between you and Satan inaongezeka. Mwaka usiende unaenda, mwaka wa pili unahesabu, mwaka wa tatu unahesabu, lakini bado haujapata ofisi katika kingdom of God. Uliza jirani yako, ofisi yako ni gani katika ufalme wa Mungu? Kuna mtu mwingine ukimuona ni mwanadada mzuri, ako na kasauti kazuri, lakini akitoka tu kwa ibada hivi anaenda anakaa mahali anaanza kufanya masengenyo. Unajua nini? Unajua mchungaji? Unajua nini? Unaona huyo dada? Unajua nini? Kale kasauti jamani, si ukalete hapa na ukaingize katika ufalme wa Mungu ukamwimbie Bwana. Praise the name of the living God. Yaani vile Mungu amekupanga mpendwa, hajakupanga bure. Vile Mungu amekusimamisha mpendwa, hajakusimamisha bure. Na ndio maana shetani akikupata anakutumia proper na unafanya mambo makubwa makubwa. Kama ni kuangusha, pufu, unaangusha mtu kabisa. Juu shetani amekushika. Kama ni kusengenya, unasengenya ile proper, yani professional wa kusengenya. Juu shetani amefanya namna gani? Na Mungu akikushika jamani, vile amekushika amekuingiza katika ufalme wake, si usimame na ukahubiri injili? Sikutane na mtu na umwambie Yesu anakupenda. Kutana na mtu na umwambie kuja kanisani. Power of Jesus. Ukipita tu korinda, enda kama mwenye unaenda na mbali, tuko tu kwa barabara pale.
Kando, kuja kuja ubarikiwe, kuliko kuendelea na taarifa yako mingi na mkutasari mingi, zote ni za vitina. Ukifanya hivyo mpendwa, uko katika ufalme wa Mungu, umetangaza uadui na shetani, lakini nafasi yako na shetani bado mko karibu karibu namna hii, bado mko karibu. You are still very close to Satan. He still bado anakupopu hivi, anakufanya hivi dada. Lakini ukitaka usonge mbali, akifanya hivi kidole chake akikufikii, tafuta ofisi katika ufalme wa Mungu. Piga Yesu makofi mazuri. Look for an office and serve God. Stand with the work of God. Stand with the altar. Tafuta kitu na ufanye tu na ulete katika nyumba ya Mungu. Ay, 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 ay. Unazidisha hiyo nafasi. Una extend. Na unajua the more unasonga, akijaribu, akijaribu afiki. Sasa inabidi aende aombe ruhusa kwa mwenyewe kwanza ndiye akufikie. Na akikufikia amepewa condition. Agonjeke lakini asikufe. Wewe unaona hiyo magonjwa Ayubu alipata, ndugu, singemaliza. Yaani wewe umekaa tu hivi na mwili inatoboka tu mahali. Na ikitoboka si damu inatoka, ni usa inatoka. Si unaweza kufa? Hii. Lakini shetani aliambiwa afanye fanya hivyo lakini asikufe. Kwa sababu gani? The closeness between Job and God. So the more closer you are to God, the more far you move away from Satan. And he will not reach you unless he is given permission by your Father in heaven. And when the Father gives him permission, he gives him conditions. And that's why a child of God can go through a lot of challenges, but he will still stand and say, praise the Lord. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani aliye karibu na wewe, Bwana wacha tu kukaa bwa, tafuta ofisi. Mwambie uko smart, uko sawa. Look for an office. Na kama haujui ofisi, kuja hapa kwa meza ya wachungaji. Mimi nakuangalia tu hivi nakwambia wewe, kanyaga hapa, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. We kanyaga hapa, mbele kuzuri. Na unaenda. Then you move away from Satan. Praise the name of the living God. Vijana, wacha niwaambie, ukitaka kusonga mbele na shetani, mbali na shetani, tafuta ofisi ukamtumikie Mungu. Look for an office in the kingdom of God. Yes, he will be your enemy, but he will not reach you until he has been given the permission. But the permission comes with a condition. Piga Yesu makofi mazuri. Jambo la tatu, those who stand in the gap. Wale wanaosimama katika pengo. I'm talking about why should Satan hate you if you stand in the gap? Kwa nini shetani akuchukie kama utasimama katika pengo? Kuna watu familia zao zinazama, lakini hawashtuki na wameokoka. Sikia nikwambie, hauna shida na shetani. Hata kanisa utaenda tu bila shida, utakaa tu sawa. But the moment you will stand and declare that God must deliver my family, then you become an enemy of Satan. Kuna mchawi anairoga familia, akigundua ni wewe ambaye umesimama katika pengo, hamtawahi pendana. Bwana Yesu asifiwe. Hamtawahi pendana. Nasikia nikwambie, jinsi shetani anavyomtumia mtu ndio aharibu mtu, ndivyo Mungu anavyotaka amtumie mtu akaokoe mtu. Jinsi shetani ambavyo amemtumia mtu akaharibu familia yako, ndivyo shetani Mungu anavyotaka akakutumie wewe kuokoa familia yako. So the moment you declare that you are going to stand in the gap for the sake of your marriage, for the sake of your family, for the sake of your children, sikia nikwambie, you will never be a friend of Satan.
Hautawahi kuwa rafiki wa shetani. Hautawahi. Bwana Yesu asifiwe. Adui mkubwa wa mchawi wa familia yako ni wewe ambaye umesimama katika pengo kwa madhabahu matakatifu ukimuita Mungu kwa ajili ya familia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisimama katika pengo kwa ajili ya kanisa, mpendwa, hautawahi kuwa rafiki wa shetani. Na Mungu hatawaifanya kitu hadi amkute mtu atakayesimama kwa niaba ya hiyo hali. Sijui ni hali gani inaendelea katika maisha yako. Sijui ni hali gani inaendelea katika familia yenu. Sijui ni hali gani inaendelea katika ndoa yako. Sikia nikwambie mpendwa, for free. God will not do something until someone stands in the gap in that situation. Yani, there is nothing will work until you rise up to work. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa story ya kuongelewa katika area. Ndoa yako itakuwa story ya kuongelewa katika area. Kazi yako itakuwa story ya kuongelewa katika area, mpaka siku utauma kidole na useme nimeamua, enough is enough, lazima hii hali ikabadilike. Hapo ndipo mbingu inashituka, kwa sababu imekutana finally with somebody mwenye atasimama in the gap, na familia hii ikabadilike, ndoa hii ikabadilike, kazi hii ikabadilike, biashara hii ikabadilike. Sikia nikwambie mpendwa, vitu vitaenda vikienda, vitaanguka vikianguka, kama umeshikaa na umeviangalia namna hii. Lakini ukisimama na useme, God, I call upon you for the sake of this situation, come now and do something. Sikia nikwambie mpendwa, mbingu itashituka kwa sababu eventually ama finally somebody has been found. Ndio wewe uokoke na ukae na amani na uitwe Mkristo. Somebody was found in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndio afanye kitu. Hata ukiangalia katika Biblia, alikuwa anaona hali fulani watu wanapitia, alikuwa anaona changamoto fulani watu wanapitia, alikuwa anaona nchi fulani inaanguka ikizama katika dhambi, alikuwa anaenda na anatafuta mtu. Na ndio maana akamtafuta Yona akamwambia, enda Ninawi. God is in a position to do something by himself, but he chooses a pattern of using someone because Satan is also using someone. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu uangalie maisha yako, kama kuna kahasara uliaipata, tafakari vizuri, utapata hako kahasara kaliletwa na mtu, si ni kweli? Kama kuna hela ziliaienda mahali ukasikia uchungu, utapata zilienda kwa sababu ya mtu. Kama kuna kushushika uliaishushika mahali katika life, if you think so well, you will land on someone. Utaland kwa mtu fulani ambaye unamjua. So the same way Satan is using people to frustrate you, to disappoint you, God is looking for someone who will stand in the gap to uplift someone, even to uplift yourself. Sikia nikwambie, kuna kitu nimekuja nikagundua ya kwamba it doesn't matter how anointed I am, it doesn't matter how powerful I am, but if I can't stand in the gap for the sake of my ministry, for the sake of my star, for the sake of my salvation, I will still backslide. It starts with you. Inaanza na wewe. Your prosperity starts with you. Kujenga kwako kunaanza na wewe. Kubarikiwa kwako kunaanza na wewe.
You are an agent of success in yourself. And by doing that, you will never be a friend with Satan. Na ndio maana watu wanaosimama katika pengo kwa sababu ya familia zao, vita wanavyovipigana sio vita vya kawaida. My brother, if you want to change your family, you can. If you want to transform your house, your marriage to another greatest level, you can. But you have to stand in the gap. And by doing that, prepare for the battle. Because Satan will not like that you stand in the gap for your family to change. Nilisema leo nitapepeta kama mwenye nawasha jiko. You will never have a testimony without a test. And the greater the testimony, the greater the test. Ukitaka kitu kikubwa kwa mikono yako, kitu cha kushitua watu, kitu cha kufanya upate heshima kubwa kubwa, jiandae kwa majaribu makubwa makubwa. Big, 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 big temptations. And that's why somebody who comes out of fire anafanyanga kumetameta namna hii. Anametameta namna hii. Anametameta namna hii. Ukienda mahali penye ametoka, if you are not careful, utaungua. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. It is my prayer as you stand in the gap for the sake of your family that God empowers you to overcome Satan in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Ndugu, usikate tamaa. Stand in the gap until you see all your children are at the top. Because it starts with you. Sikia nikwambie mpendwa, inaanza na wewe. Baba, inaanza na wewe. Wakati umesimama na umeamua, simama kabisa kabisa. Watakuja wakusukume, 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 but that is where the success of your marriage is. That is where the success of your children is. Usilegeze. Ukisikia mtu anashuhudia, my daughter, my son has graduated, blah, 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 blah. Alisimama in the gap na akasema lazima aende juu. Na ukisimama in the gap, jiandae for the battle. And that's where God will never leave you. Mtumishi wa Mungu kutoka Kongo akasema, ukiruka nje wewe mwenyewe, Mungu atakuacha. Katalia. Katalia. Katalia mpaka uone kitu kizuri kimetokamo. Na lazima kitatoka, kwa sababu hicho kitu kizuri kinaanza na wewe. This life that we live, how good and how sweet it is, it starts with us. Inaanza na sisi. Mimi nikiamua niishi tu maisha mbaya, itakuwa tu mbaya. Hello? Nikiamua tu skati, nikiona skati, I pass through, I pass through, I pass through, I pass through. That is the life and that is the test I will take. Ambia jirani, inaanza na wewe. Napenda wale watu ambao wanasema, Pastor, simama na mimi kwa maombi. Yaani pia yeye amefanya namna gani? Amesimama. Ndugu, kuja. Kuja na hiyo kiti yako. I want to demonstrate something. Thank you. Najua ndugu akikuja maombi na anakaa, anasema pastor, simama na mimi kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata Musa alikuwa anachoka. Si ni kweli? Alikuwa anafanya namna gani?
Anachoka. Na inabidi watafute wale watu wa kufanya namna gani? Ndio vita vifanye namna gani? Kama Musa angekosa, unajua Musa hakuwa kwa vita anapigana, lakini alikuwa amesimama in the spiritual gap of battle. Na akawa na watu sasa wakuje naye wamshikilie, ya kwamba Mungu azidi kupigana vita huko. Praise the name of the living God. So my brother, when you tell me stand with me in prayer and you are seated, I will get tired. Juu hata mimi pia niko na mambo ya Amen. But if you are fiery, you are up. We walk together in prayer. We stand together in prayer. Hata nikisinzia, pastor anaweza lala. Si Yesu alilala? Si Yesu alilala? Na wanafunzi wakafanya namna gani? Wakamwamusha. Unaweza ukaniamusha na niendelee kufire. Lakini kama umelala, mimi nikilala, si utapatikana? Bwana Yesu asifiwe. It starts with you. Kama hiyo dhoruba ingepata wanafunzi wa Yesu pia wako kwa usingizi, ni nani peke yake angeokoka hapo? Yesu. Yesu angekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanafunzi wa Yesu wangefanya namna gani? I have no problem when I sleep as a pastor. Bwana Yesu asifiwe. Juu kuna vile nimetandaza tandaza mapema mapema, sasa naingia kwa usingizi na ngorota. Lakini wewe mwenye unataka nisimame na wewe kwa maombi, wake me up. Wake me up. Call and wake me up. I'm in prayers, pastor, stand with me in prayer. Lakini wewe unalala. Unapanda, unashuka. Alafu natarajia pastor. Sikia nikwambie, singorotangi. Lakini hiyo siku nitangorota. Nitapiga magoti kwa kitanda na badala nikuwe ni tangu sina ngorota. Praise the name of the living God. Nashukuru Mungu kwa sababu ya ushuhuda ya mama kanisa. Amesema wakati walileta mtoto nikaachilia fire. That is the reason you are there. You are standing in the gap. Pengine mama ya huyu mtoto angeweza kufanya hizo vitu. You stand in the gap. And let me tell you, when you do that, shetani hata haikupea nafasi. Lakini Mungu naye atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. It starts with you, somebody. Na wale watu ambao ni wavivu kwa kusimama katika pengo, wanakuanga na hii mingi. I've come to realize they have this a lot. They talk too much. Nge, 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 nga, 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 nga. Mingi sana. Now, let me tell you, Satan is as close as to you as he is hugging you, if my English is good. Praise the Lord. Ambia jirani, simama katika pengo. Mambo yabadilike. Yalianza na mtu. Ongea na jirani yako. Yalianza na mtu ndio yakaharibika. Yataanza na wewe ndio yakuwe sawa. Hey! Mahali vitu viliharibikia utapata vilianza na wewe. Kuna mahali ulifanya uamuzi mbaya, mambo ikaenda. Sasa pastor niombe, pastor niombe, pastor niombe. Anza kwanza. Alafu sasa mimi juu mimi kazi yangu ni kulala. Si Yesu alikuwa analala? Kama Yesu analala, pastor nikose kulala yawa. Lakini ukiniamusha tunaenda mbele. Si ndio? Na dhoruba inafanya namna gani? Ambia jirani aliye karibu na wewe, amusha pastor. Amusha pastor. Hata mchungaji, unajua, sikia niwaambie, our father here ako na mambo mengi. He has a lot. Lakini if you prepare him, Ukimwandaa in some minute, kwa masaa fulani, mchungaji, nitakuwa naingia kwa vita vya ndoa yangu, nitakuwa naingia katika himaya ya kiroho. Kuna jirani ananiletea menye menye. Sasa pastor, masaa fulani tafadhali usilale. I will not be sleeping also. I will be firing prayers. Na unatuma kama SMS. Mchungaji hawezi lala. And that's when you see breakthrough. Let me tell you, you will never see breakthrough until your spiritual father is awake during that time you are fighting. Ah, hiyo nimeileta kwa Kiingereza. Wacha niilete kwa Kiluhya. Hautawahi ona ushindi wakati unapigana kama baba yako wa kiroho hayuko awake ile wakati unapigana. When he is awake, hata akijua tu, kujua tu na aseme let it be well with you, utapata ushindi. Wake your pastor. Amusha mchungaji yako, mwamushe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliamusha. And I love Jesus. Jesus demonstrated a servant on earth. Alidemonstrate, akalala. Utalalaje na dhoruba, mashua inataka kuzama, lakini alilala ili wafanye namna gani? Wamwamushe. Lakini wewe ukilala, mpendwa, utalianga tu, utalaumu Mungu, wachungaji hawaombi na wewe, but you are. Kuna mtu ametia bidii sana, hataki wainuke, na wewe tia bidii sana katika vita vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usijifanye wewe ndio una shughuli mingi, eh? Wewe ndio uko busy na schedule yako ya kikazi. Let me tell you, your enemy is also as busy as you are. But when it comes to spiritual attacks, launching spiritual attacks, ako very much busy and well set. So can you also get set? Fanya kazi yako, ukimaliza ingia kwa kipindi cha vita. Pigana. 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 Haswa usiku, wapendwa wa Kristo, wa power of Jesus, msikuwe wa kulala. Bwana Yesu asifiwe. Msilale fwa. Mimi kuna wakati naingia tu kwa malazi hivi, hata usingizi jakuja, kapepo kamekaa kwa shingo, kananinyonga. Haya, pastor ananyongwa. Hata watoto wangu bado wanacheza. But because I'm just tired, najiwekelea hivi kidogo, nasikia ni kama nanyang'anywa hewa. Life, life, saa 3. Nikang'ang'ana na nikaamuka, nikasema Yesu, na nikacheka. Nikacheka. Bwana Yesu asifiwe. That was a signal that Satan is not at peace with me. So I don't need to sleep. Ambia jirani wacha kulala mpaka familia yako inyoroke. Mwambie. Mwambie wacha kulala mpaka biashara yako inyoroke. Mwambie. Mwambie wacha kulala mpaka watoto wako wanyoroke. Mwambie. Utaacha vitu vinaharibika, unaongea tu, unalia tu, unalia tu, unalia. Simama. Amuka. Piga vita. Kasirika. Kwa sababu adui hacheki na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenye analala tu sasa, hii ya kawaida tu ya kulala, imwambie amka kwa jameni. Number 4. Your star, nyota yako. Nong'onezea jirani aliye karibu na wewe, mwambie shetani hana shida na wewe, ako na shida na nyota yako. Sikia nikwambie mpendwa, ukiona unapitia mambo magumu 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 magumu, hali ngumu, yani mtu anakutafuta tu fua. Let me tell you, the spirit of Satan imeingia katika huyo mtu na inajua wewe ni nani. Yaani mtu anakuinda mpaka ahakikishe wewe usishughulike na huyo mtu. Deal with the spirit because Satan is in that person. Anajua wewe ni nani. Anajua mtoto wako ni nani. Anajua mume wako ni nani. Anajua ndoa yako ni nani. The devil knows your star. Jirani yako anaweza kosa kujua, lakini shetani anajua nyota yako. Bwana Yesu asifiwe.
So when you have a star, you will never have peace with Satan. Shetani ana shida. Na ndio maana wakati Yesu alizaliwa, ukisoma katika kitabu cha Mathayo, maandiko anasema mamajusi wakasema yuko wapi? Maana tumeona nyota yake. Na maandiko anasema wakati Herodi alisikia akafadhaika. Akafanya namna gani? Akafadhaika. Anafadhaika kwa sababu gani? Nyota ya Yesu. Mpendwa, nyota yako itafadhaisha wachawi. Nyota ya watoto wako itawafadhaisha, itawahangaisha. Na ndio maana ukishagundua wewe ni nani, simama imara na Mungu atakupigania, atakutetea. Pigia Yesu makofi mazuri. Shida sio wewe, shida ni nyota yako. My brother, fight for your star. Don't let the enemy reach your star. If your star is bright, let me tell you, things that don't come so easy, they are very good and very powerful. Don't lose hope. Stand firm and keep fighting. Keep pushing. Because the problem is not you, the problem is your star. Kuna watu wakifika mahali fulani, wale ambao wako hapo wanajua watapata shida, kwa sababu vitu vyenye wanafanya pale havifai, and you are the right person to address those issues, and that's why they are stopping you from reaching that level. Wacha niiseme vizuri. Ukiona unazuiliwa kuingia viwango fulani, wanajua ukifika pale nyota yako si ya kawaida, na mambo yako ambayo utayafanya pale yatakuwa ni mambo makubwa ambayo yata downgrade hawa. Na ndio maana wanakufunga, lakini hawatakuweza in Jesus name. As long as you are serving this God, hawatakuweza. Lazima nyota yako itang'aa. Lazima nyota yako itafanya namna gani? Itang'aa in Jesus name. Nyota ya watoto wetu zitang'aa. Your star will shine. They will just be looking for you. Kuna kazi itakuwa wanakutafutia, na kama ni wewe peke yako ndio unawezana na hizo vitu. Praise the name of the living God. Nyota hutafutwa, nyota husakanywa, nyota huulizwa iko wapi, ako wapi, maana tumesikia sifa zake. Ninakutangazia katika jina la Yesu, walikuwa wamekuweka chini hausikiki, lakini raundi hii watasikia sifa zako na watatafuta nyota yako. Watauliza unakaa upande gani, watauliza ulihamia wapi, kwa sababu wameona nyota yako. Nyota huwa inaulizwa hata katika idara kubwa, si kuna watu wanatafutwanga? Yes. Can you get me so and so? He's the one who can handle this. That is the star. And they will look for you. Because wamejaribu kukufinya, lakini sasa it is time you are manifesting. You are manifesting. Nyota yako ina manifest. Nyota yako inaonekana na watakutafuta. Praise the name of the living God. Mtu akizima nyota yako amekumaliza. Unakuwa tu useless. And let me tell you, there are people wanatembea na wewe kwa sababu wamejua you are nothing. You are useless. But the moment your star will start shining, utaona wanageuka kuwa maadui zako. Hebu fanya ile inaitwa postmortem ya mahusiano yako. Angalia wale watu ambao wamekuzunguka sana, mnafurahia, mnafurahia, mnafurahia. Haya, kuja sasa kwako na ujipime uko wapi. The moment you will start shining and manifesting, utaona watu wanaanza kugeuka kuwa maadui zako. Wanasema siku hizi anaringa. Naisikia hiyo? Siku hizi anajifanya. Siku hizi anajifanya fanya. That is the manifestation, that is the manifestation of who you are. Yaani wakati ulikuwa sio wewe, hawakuwa na shida na wewe.
Lakini wakati unaanza kumanifest, wakati unaanza kuonekana, siku hizi anaringa. Praise the name of the living God. Wanataka wakae karibu na wewe na wakalie nyota yako, wazime nyota yako ndio usifanikiwe. Ninakutangazia katika jina la Yesu, hata madhabahu ambayo yameshikilia nyota yako lazima yakuachilie. Huko kwetu kuna hadithi walikuwa wanatupatia ya kwamba kulikuwa na nyoka ikitoka kwenda kutafuta chakula usiku inaweka roho yake, na roho yake ilikuwa inawaka kama moto. Wangapi wamesikia hiyo story? Sana sana watu wa huko juu ndio wanaelewa hizi maneno. Sasa ati ukitaka kuua hiyo nyoka, tafuta nini? Samadi ya ng'ombe. Kama sisie. Sema kama sisie. Unaweza sema kwa lugha yako, samadi ya ng'ombe. Enda polepole wakati hiyo nyoka hajui ako mbali, na utupe kwenye hiyo roho yake, inawakanga kama moto. Ukishatupa tu pap hivi, hiyo nyoka umeiua penye iko. Ni inakata roho, inashtuka na inakufa. Praise the name of the living God. Sikia nikwambie mpendwa, mtu hahitaji kukuua, anahitaji tu kuzima nyota yako. So utatembeanga, unajaribu vitu havifaulu, unajaribu ndoa haiendi, unajaribu kazi haifanyiki, unajaribu biashara haifanyiki, hatimaye siku zako zinafika, unaenda. Praise the name of the living God. Hatukuumbwa tukaishi maisha bure, tuliumbwa tukawe na mamlaka, tukawe na dominion, tukawe na utawala. Na ndio maana Mungu wakati aliumba mwanadamu na akasema go and have dominion. So if you don't have dominion, your star imezima na wewe umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Fight for your star. Pray for your star. Usikubali ukae chini. Usikubali uende tu hivyo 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 tu na upotee hivyo hivyo. Amuka na useme hapana, I will not allow this. My star must be known. My star must shine. Lazima wenye wajanisikia wanisikie. Lazima wenye wajanijua wanijue. Sikia nikwambie, na unavyozidi kujulikana na watu kwa uzuri, ndio baraka zinazidi katika maisha yako. Praise the name of the living God. Number 4. I mean number 5. Your dream. Ndoto ama maono. Ukisoma Methali 29:18 utaandika, utajisomea kwa wakati wako. Methali 29. 29. Proverbs 29, 18 to 19. Ndoto ama nyota. Wakati nilikuwa na tafakari kuhusu hicho kipengele, nikawa napata warnings. I was receiving warnings that Oliver, don't share your dreams so easily with the people. Don't share your vision so easily with the people. Praise the name of the living God. Sikia nikwambie, hata awe ni ndugu yako, usikuwe mwepesi wa kushiriki vile unataka ukue kesho. Atahakikisha kesho haikupati. Juu anajua vile umemwambia na vile anajiona wewe uko sawa kumuliko. Anahakikisha leo hii tu mambo yako inakwama leo. Ambia jirani aliye karibu na wewe, nyamazia kwanza mpaka imanifest. Praise the name of the living God. It happened kwa Yusufu wakati alishiriki na mandugu zake. Hapo ndo mambo ilianza kuharibika. Alilala vizuri, akaota vizuri, lakini kushiriki tu ndio ikaleta shida kwa maisha yake. Ndio kutupa kwa shimo, ndio kuuzwa, ndio kuteswa, ndio kuhangaishwa. Hata kama hiyo ndoto finally ilikuja ikatimia, lakini alipitia vita. Sikia nikwambie mpendwa, ndoto yako ni mzuri, maono yako ni mazuri, lakini ukiyashiriki fwa kitambo yatimie, yanaweza kupata hata huna mguu. Halo. Kuna watu wanatamani kupanda ndege. Unajua unaweza panda ndege, it is your dream. But your enemy can make sure you fly in the plane when you are not in good health. Si ndoto yako imetimia, but not in the right pattern.
That is your enemy. After you shared, kanyagia. Ambia jirani yako kanyagia. Waambie nimetoka ng'ambo. I came yesterday from United States of America. Hata waone vile unazunguka na kagari kengine kale kengine tofauti na kenye unakuanga nako. Wakiuliza, no, I came from America yesterday. Washtuke, eh? Praise the name of the living God. Usikuwe mwepesi wa kushiriki maono yako. Usikuwe mwepesi wa kushiriki ndoto zako. Saa zingine msisimuko ni mzuri, lakini msisimuko ni hatari. Mtu usiyemjua. Hapa Biblia inatufundisha vizuri, alishiriki na ndugu zake toka nitoke wa baba mmoja, lakini hao ndio waliomuuza. Sembuse wewe unashiriki na mtu asiye wa nyumba yako, wa nyumba yenu, atakuacha? Kanyagia, fanya namna hii. Tuliza, kanyagia. So that wakati hiyo dream ina manifest, ikupate uko in the right form. Hakuna mtu amekugusa. Washinde na huyu naye alipitia wapi? Praise the name of the living God. Sikia nikwambie, kuna watu wanatembea na wewe juu wanajua hauna maono. There are people who are your friends right now because they know you don't have a vision. Maono huwa inabadilisha marafiki. Vision change friends. Wacha nikwambie my brother, right now, ukitaka kuamsha nyumba ya ghorofa, kuna watu utatafuta. Na kuna watu wenye unakaanga nao itabidi usonge mbali nao. Ama hao wenyewe watasonga mbali nao because they don't have ideas. Watakwambia bwana, hii ghorofa unajua inaangukanga. So you will have to, they will have to get out of until that vision is accomplished is when they can come close. Hey, bwana yenyewe bwana wewe. Praise the name of the living God. Hata katika kupanda kikazi, when you want to climb to a certain level, even kikazi, keep quiet and fight secretly. There are people, if you share with them, they will pin you down. They will go the other side and pin you down. Biblia inatuambia tukue werevu kama nyoka na tukue wapole kama njiwa. Nyoka anaweza pita hapa ndani na atoke kabla mtu hajamuona. Si ni kweli? The snake, nyoka inaweza pita hapa iende kabla mtu hajamuona. Si ni kweli? Kuwa mwerevu kama nyoka. Unapita unaenda, watasemanga nyoka nyoka, ishaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukuwe mpole kama njiwa. Don't share your vision. Kuna mahali ukitoka na akili yako ichenjeuke, watu fulani wanatoka kwa maisha yako. Praise the name of the living God. Kuna watu wanajishikilia kwako kwa sababu wanajua hakuna mahali unaenda. Lakini the moment you change your vision, you want to open your own garage. You want to get a piece of land, you open your own garage. Wacha nikwambie my brother, kuna watu uko nao itabidi watokemo because that is not where they are going. And you look for people who are taking the same direction. That's when you will reach there. Hello. Ukitaka kuvunja ndoa yako vizuri, tafuta mtu mwenye amevunja yake. Enda mtu mwenye ametokamo kwa yake akushauri. Takwambia mimi alileta kinyoriro. Nikamwambia kwetu si kufukuzwa. Kwetu si kufukuzwa. Mimi niko na baba na mama. Hata shamba wanaweza nipa. Nilimwambia, wapendwa, wacha nikwambie, asubuhi na mapema we kwisha ndoa umetokamo. Yaani wanakupatia ile inaitwa boost. Wanakuongeza dose. Wanakupropel. Wanakupepeta. Ukirudi hata kama utatoka huko na mangumi, lakini utaenda ukiendanga. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kufaulu katika biashara, tafuta mtu ambaye amefaulu katika biashara. Usitafute mtu ambaye alishindwa. Find out, did this person succeeded in this line? Go for that person to advise you.
Hello. There is a time I was looking for a way I can do agriculture. Na kila vile nilikuwa nikishiriki maono yangu, mwenye ananiambia, alikuwa ananiambia hii haifanyangi. Hiyo achana nayo. Nikajaribu. Nikajaribu. Nikatafuta mtu mwingine akaniambia, alikuwa ni shemeji yangu, ameoa kazi nyanga, akaniambia Mkwasi, hii inafanya. So nilikuwa kuna kapesa kidogo, nikaenda nikanunua wheelbarrow, nikanunua spray, nikanunua gumboots, nikanunua jembe, nikajipanga. Akaniletea hizi zinaitwa planting bags hizi. Akaniambia jaribu uone. That when I was planting watermelon. Akaniambia, na kila asubuhi alikuwa anakuja, kila asubuhi, na akikuja mimi simuachi bure. Nilikuwa namshikilia mpaka nikabadilisha diet ya breakfast kwetu for the sake of this brother. Mpaka mamanga akasema, na kweli umependa shemeji yako. Lakini wakati wa harvest ulifika, kuna watu walikuwa wanasema nafanya kalongo, wenye hawako waelewa nafanya nini. Yaani unajua kupanda watermelon kwa sockets, planting bags. Alafu harvest uuze utoemo pesa. Unajua hiyo ni kalongo kwa mwenye haelewi, si ndio kweli? Huko kwetu kuna mchezo ya watoto inaitwanga vya koko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walikuwa wanapita wanasema, na huyu kijana wa sister huyu, unajua mama yangu alikuwa retired sister, na huyu kijana wa sister anafanya vya koko hapa. Wacha niling'ang'ana na hizo vitu, nikang'ang'ana. Wakati ziliweka, nikawa nimeenda Bungoma shughuli tu. Naona simu inalia, mama ananipigia. Naona watu wamekuja hapo wanataka hizi vitu. Tufanye namna gani? Kwambia wewe wapatie. Mama akasema haya, amesema mchukue. Wakachuna hizo vitu, wakachuna, wakachuna, wakakusanya. Na wakahesabia mama pesa. Mama aliingia kwa nyumba anatetemeka tu. Nilikuja mama amejipanga vile atanitackle. Hizo pesa ni mingi. Huyu kijana ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia, akaniuliza hizi pesa utafanyia nini? Akaona aingilie kati. Nikamwambia mama, nipe tu hizo pesa zote. Hizo nipatie. Alifura. Na nikamhesabia zake 1 2 3 4 5, nikampea. Mimi nikatembea na ka 30K kangu. Sijawahi shika hizo pesa during that time. Nikaringa na nikajijust, nika confirm surely if you want to succeed, look for somebody who has succeeded in that area that you want to succeed. If you want to take care of your children well, usitafute yule mama mwenye ame give up na watoto wake. Hata yeye alinisumbua nikachoka na yeye. Watoto wa siku hizi achana nao. Ni ngoroko, ni Gen Z. Tafuta huyo mpendwa, utaacha mtoto wako na mapema, na I wish huyo mtoto ageuka arudi wa kukupiga. Yeah. Akuje tu aanze kunyorosha wewe mwenyewe. Juu umekosa kumnyoro. Mimi naambianga wangu, I will beat you unsparingly. So that when you get a chance you don't beat me, you appreciate me. Tafuta yule ambaye amechoka na watoto wake. Utachoka na wako asubuhi na mapema mzee. Utaachana na yeye aende. Lakini usikate tamaa, manake wewe ni mzazi na baraka zako zinatoka hapo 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 hapo. Praise the name of the living God. Baraka za mzazi zatoka kwa watoto. Atafuta mtu asimame na wewe kwa maombi. Jinyime chakula na ufunge kwa sababu ya mtoto wako. Hatashindwa, hataanguka, atarudi baadaye na aseme, if it were not for my mother, if it were not for my father, I would have not been the way I am today. And that's when you will be saying, indeed, I'm a parent enough. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Keep your vision secret. Keep your dream a secret so that you minimize, upunguze maadui wanaowindana na wewe. Hata kuna maombi mengine hautaombanga.
Utashindanga tu juu you kept these things a secret, watakuwa wanashtuka. Unajua huwezi pigana na kitu chenye huwezi pigana nacho. Juu kimeshaenda, kimeomoka. Watasemanga tu huyo naye alipenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanajiuliza alipitia wapi. Finally, when you get back to your senses. Kuna hadithi katika Biblia na nataka kumalizia pale. Kuna hadithi katika Biblia. Kijana mmoja aliongea na baba yake akasema, nipe zangu mimi nafanya namna gani? Ninaenda. Na yenyewe baba akasema, kijana sawa, na kupakulia zako, chomoka. Lakini huyu kijana vile alikusanya vitu akaenda, maandiko anasema akazitumia hizo vitu, he squandered those things katika starehe na usherati na mambo mengine. Baadaye hizo vitu zikaisha na akawa anateseka. Anakula nguruwe na nguruwe. Chakula ya nguruwe yenye imesalia ndio chakula yake. Lakini maandiko anasema ukifika pale chini anasema ya kwamba alijirudi ama ali get back to his senses. Sikia nikwambie, you will never be an enemy of the devil if you are in your senses. Hautawahi kuwa adui wa shetani kama uko kwa akili yako. I mean, hautawahi kuwa rafiki wa shetani kama uko kwa akili yako. Shetani huwa anajaribu, you cannot reason, you cannot think, you cannot see yourself so that he can be with you na akukalie. Sikia nikwambie, there are friends, they are in our lives today because we have not gotten back to our senses. Wakati utakuja kwa akili zako, utaona he has not been helping you all this time. Hajakuwa akikusaidia hii muda yote. Na ndio maana mtu akibadilika atoke katika hali fulani, marafiki fulani wanaachana na yeye because you are in your senses. Shetani huwa anataka akamate akili ya mtu. Shetani huwa anataka akamate mtu ili anakutembeza mahali penye anataka. Kuna watu wanatumia pesa zako kwa sababu akili yako haijakuwa sawa. Kuna watu wanatumia pesa zako because you are not in your senses. The moment you get back to your senses, utaanza kuona there have been wasters in your life. Kuna watu mpendwa, anajua tu hii ni wakati ndugu serikali imerespond. Unaona anashika na kupiga simu, habari baba, unaendeleaje? Sasa leo tutaenda tutembeeko pale. Mnaenda mnakaa, unagonga three quarter ya response ya gava. So wakati unashtuka umebaki na quarter. Thank you. Niambie utanunua plot lini? Hello? Tusemezane, utanunua plot lini? Lakini ndio utoke katika hiyo hali, jirudi. Na wakati unajirudi ndio yeye anakasirika. Siku hizi unaringa sana. Siku hizi unaringa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo hadithi vizuri, wakati huyu mtoto alienda nyumbani, ndugu yake aliposikia amekuja, maandiko anasema alikasirika. Alikasirika. Kuna watu watakasirika kwa sababu umerudi kama mwenye umefaulu, umerudi kama mwenye umeshinda, umerudi kama mwenye umeendelea, umerudi kama mwenye heshima. Maandiko anasema baba alitengeneza karamu na akakaribisha mtoto wake. Kuna watu hawafurahii na kuendelea kwako, kuna watu hawafurahii na mafanikio yako. Hata ukienda nyumbani na gari lako, hiyo inawatesa, inawahangaisha. Yaani kile wanachotaka, wanataka uende kule nyumbani ukilia, uende kule nyumbani na fare kukurudisha mjini unakopa. Hiyo ndio furaha yao. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu.
Nataka mahali ambapo uko ukatafakari katika maisha yako. Najua kuna vitu ambavyo unastahili kurekebisha. Najua kuna vitu ambavyo tunahitaji kuvitengeneza tukavirekebishe. Kuna mahali tulikuwa tumelegeza kamba, tukakaze kamba. Kuna mahali tulikuwa tume lose hope. Nataka tukarejelee hiyo biashara tena. Nataka tukarejelee hiyo vita tena, kwa sababu Yesu alishinda na sisi hatutashindwa. Kwa hivyo nataka tu mchana wa leo ukatafakari katika maisha yako. And our God is a faithful God. He's so much willing to bring change in our lives. Anataka akalete mabadiliko katika maisha yetu. Anataka akalete kuinuliwa katika maisha yetu. Lakini kuna kitu anataka tufanye. Anataka tukasimame. Anataka tukasimame katika pengo. Anataka tukapigane vita. Anataka tukafanye uamuzi na tukaseme hatutarudi nyuma licha ya hali ambayo tunazipitia. Shetani amekuwinda, shetani amekuandama, shetani amekutafuta. Mpendwa, sikia nikwambie, hiyo ni kawaida. Lazima shetani atakutafuta kwa sababu wewe sio rafiki yake. Lakini pasiwe na sababu yoyote ya wewe kukata tamaa na kurudi nyuma, kwa sababu ni halali ya kwamba utakuwa adui ya shetani kwa sababu ya njia ambayo uliichagua. Nataka tukamwambie Bwana mchana wa leo, Mungu, nahitaji msaada wako katika safari hii ya kubadilisha maisha yangu, ninaomba ukanisaidie. Katika safari hii ya kubadilisha ndoa yangu, ninaomba ukanisaidie. Katika safari hii ya kubadilisha kazi yangu, ninaomba ukanisaidie. Katika safari hii ya kubadilisha watoto wangu, ninaomba ukanisaidie. Let us go before the Lord na tukamwite Bwana. Waimbaji, karibuni hapa mbele. Nataka tu tukajiombee. I just want somebody to pray. You pray for yourself. You pray for yourself. Ukamwambia tu Bwana ninakuhitaji. Ukamwambia tu Bwana ninakuhitaji, nahitaji msaada wako. Sitarudi nyuma, sitakata tamaa, sitaacha mambo yaharibike. Lazima Mungu utanisaidia na nitashinda. Kwa hivyo mwambie tu Bwana mchana wa leo, Baba, ninahitaji msaada wako ukanisaidie, ili mahali ninapotaka kufika nikafike, maono yangu nikayatimize, ndoto yangu nikaitimize, na maadui wanaowindana na maisha yangu, Mungu.